Mradi huu unakwenda kubadilisha maisha ya watu, uchumi wa watu. Kitoweo tunachokipata kinakuwa katika hali ya usafi ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana. Ni mradi ambao unaenda kufungua fursa nzuri zaidi kwa mikoa mingine, kwa sababu Dar es Salaam inategemewa sana katika soko la mifugo. Mikoa yote huko kuna minada, lakini ukiangalia kwa takwimu, sisi huku ndo watumiaji wakubwa. Si tu kwa wakazi wa Dar es Salaam, kuna watu watapeleka nyama Komoro, Dubai na maeneo mengine, Zanzibar. Kwa hiyo mnaposema kwamba mradi huu utaanza tarehe 1 mwezi wa 8 na vyombo vya habari hapa vipo, message kwa wafanyabiashara inawafikia mpaka minada ya Kiomboi huko huko Singida huko Kahama wapi, wanajua bwana Dar es Salaam kuna anza kazi. Kwa hiyo watu watajipanga kuuza mifugo yao kwa kutegemea soko hapa, kwamba machinjio ile tunaambiwa wanachinja ng'ombe 1000, mbuzi 500. Kwa hiyo tujiandae na tuwe wa kweli kwamba sasa tutapokea mifugo ya kutosha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Bora uongo udanganywe na mtu mwingine, lakini sio serikali. Ndio maana nimewasikiliza amebadilisha tarehe 15, tarehe 21. Mimi nasema bwana muongo muongoze. Hebu niambieni ile tarehe sasa ambayo kweli kabisa tunaanza. Kumbe tumekubaliana tarehe 1 mwezi wa tumeambizana mchana kweupe kweupe. Sasa tarehe 1 mwezi wa 8 kazi hapa ianze. Na mimi kwa kweli nitakuwepo hapa tarehe 1 mwezi wa 8 nikiangalia namna mnavyofanya hiyo kazi rasmi katika machinjio yetu ya hapa. Kama hivyo ndivyo sasa kazi zilizobaki zifanywe usiku na mchana. Msisitizo wangu ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 tufanye uzinduzi huo rasmi. Niwaombe wafanyabiashara na wadau wa hapa, mradi huu unalenga katika kutusaidia. Nyie ni mashahidi, angalieni hapo palivyo na jengo kama hili. Na ahadi ya Mheshimiwa Rais alisema miradi yote, kwa sababu yeye alikuwa makamu wa rais, anaijua kwamba ilivyokuwa inafanyika, na ameahidi yote itakamilika, ikiwemo na huu hapa. Ukikamilika, maana yake aliposema kazi ziendelee na miradi yote itakamilika, hapa tutakuwa tumefanya vizuri. Tarehe 1 mwezi wa 8 naye atafurahi kwamba ule mradi mkubwa tulioanza sasa umekamilika na utabadilisha Dar es Salaam, machinjio ya kisasa kubwa. Tutajulikana na ndani na nje ya nchi, tutainua uchumi wa watu, soko litakuwa kubwa zaidi kwa sababu hapa ng'ombe watachinjwa kwa haraka.